Mbio na bata.
Lakini kwenye huu msimu wa 4 tumeona watu wameielewa sasa Arusha Night Run ni nini.
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kuna improvement kubwa, kuna mabadiliko makubwa, idadi ya watu wamehamasika.
Nawaahidi kwamba hatutawaangusha msimu wa 5, tutaendelea kupambana na kuhakikisha Night Run inafanikiwa na inakuwa ni mbio kubwa Tanzania hii.
She no want a man to the corner. The way she do me that you want for the corner. She no want a man to the corner. Do me that you want for the corner. She no want a man for the corner. Do me that you want for the corner. Dance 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 for the corner. She no want a man, want a man, want a man, want a man for the corner.
You're in the mix with DJ Shake.
Winner, winner.
Habari, mimi naitwa Zahara Abdalla, ni mtangazaji kutoka Kasen Media. Kwa leo nilishiriki katika hizi mbio za Arusha Night Run katika kilomita 5. Kwa kweli ni mara yangu ya kwanza kusema kweli kushiriki hizi mbio na nimejifunza mambo mengi sana. Lakini walituambia kwamba ni mbio na bata, ni kweli mbio na bata kwa kweli. Lakini kitu kingine nimejifunza kwamba hizi mbio pia zilikuwa zina furaha ndani yake. Hata kama una stress unakutana na wenzako, mnakimbia, unapata kidogo energy. Jina langu naitwa Zahara Abdalla. Msiache kutufuatilia kupitia Instagram tunapatikana kama Nyikatimes, YouTube tunapatikana kama Run Tanzania Initiative. Sisi tunakwambia ni usiku wa Mbalamwezi, mbio na bata.
Kwa majina yangu naitwa Wilbrod Nasoro. Nimefurahi kuwa mshindi wa kwanza night running. Nimekimbia umbali wa kilomita 20, nimetumia lisali 1 dakika 9.
Kwa majina naitwa Gervas Godfrey Mayo. Ni mwanariadha katika klabu ya Kilimanjaro Academic Sports Center. Kwa kuwa klabu yangu imeniambia nije nishiriki niwakilishe vema, na namshukuru Mungu nimewakilisha vema.
Kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Peter Rusesa, ni afisa polisi jamii mkoa wa Arusha. Mbio hizi zilikuwa nzuri sana kwa afya, kwa sababu tunaambiwa tunavyokula vitu vinakaa mwilini, kwa hiyo vinatafuta pa kutoka, na ili utoke lazima mwili ufanye kazi, na mojawapo ya kazi ni mazoezi, na mbio ni sehemu ya mazoezi, na tunaaminishwa mazoezi ambayo mwili unafanya kila kiungo, yani kila kiungo cha mwili kinafanya kazi, ni yale mazoezi ya kukimbia, yani mwili unatikisika kila mahali.
Kwa majina naitwa Suleiman Msumi, mkurugenzi mtendaji Halmashauri ya Arusha. Mbio ya leo ilikuwa nzuri ya kuvutia, mabadiliko ni makubwa, ongezeko kubwa la watu, lakini sehemu za kupoozea makoo, kunywa maji na matunda zilikuwa nyingi za kutosha. Lakini pia kama unavyosikia huko background kuna entertainment kutoka Dar es Salaam, huyu anaitwa Asumani, DJ ALLY B. Sasa vitu kama hivi katika season 2 na season 3 havikuwepo. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kuna improvement kubwa, kuna mabadiliko makubwa, idadi ya watu wamehamasika. Lakini kila siku mimi nasisitiza kitu kimoja, sisi viongozi tunajitokeza katika tournament kama hizi kwa ajili ya kuhamasisha watu waweze kufanya mazoezi. Mazoezi ndio mtaji wa afya ya mwanadamu.
Lengo la mbio hii ni kusaidia wasichana waliojifungua katika umri mdogo na ambao wako nyumbani na waliopata mimba ambazo hawakutarajia. Sisi kama Quality Sports Promoter kuna wasichana ambao tumewapeleka shule na kuna wasichana ambao tumewasaidia kwa ajili ya makazi ya kudumu. Hichi ambacho tumeweza kufanikisha kwenye Arusha Night Run, tuna wasichana ambao wanasoma masuala ya ususi na urembo ambao ada yao tunatarajia kumaliza mwaka 2024 mwezi wa pili, na tayari wako kwenye masomo na wako field. Kwa hiyo tunawahakikishia wale wasichana Quality Sports Promoter, tunahakikisha ndoto zao zitatimia na shule na ujuzi wanaoutaka utatimia.
Mwambieni Bwana asante.